Hakuna chochote, bali katika neno la Mungu kuna uzima, kuna kesho, kuna lolote ambalo unalihitaji ndani ya maisha yako. Sasa ni wewe kujua kwamba neno hili ndilo limebeba mgao mkubwa katika ibada ya siku ya leo, kwa maana umekuja hapa kwa ajili ya hili neno ambalo linakupa uzima, linakupa lolote lile ambalo ulikuwa unakosa katika maisha yako. Tumepewa msingi wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:7, lakini kwa ajili ya ufafanuzi zaidi kulingana na msingi tutaanzia 5. 2:5, kitabu ni Ufunuo wa Yohana.
2:5 inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kanisa la Efeso, kanisa la Efeso kulikuwa na jambo moja ambalo lilikuwa shida kabisa. Shida kubwa katika kanisa la Efeso ilikuwa wivu, ndio jambo la kwanza ambalo lilikuwa linasumbua kanisa la Efeso. Jambo la pili, hao watu kila mtu alikuwa anajiweza, kila mtu anajiona yeye ni wa muhimu kuliko mwingine katika hilo kanisa. Sasa tukawa watu wamemwacha Mungu, wanatenda kulingana na kila mtu anavyojiona na kila mtu anavyojisikia. Na Mungu akatoa ujumbe kwa ajili ya hilo kanisa. Hata unaposoma Efeso 4:30 utapata shida ambazo zilikuwa katika kanisa la Efeso. Hadi Paulo anawaonya akiwaambia, vile mmemkataa sasa Mungu, mnataka kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, basi Mungu atainua roho kwenyu kuadhibu kulingana na kiburi, kulingana na matamaa zenyu, kulingana na yale ambayo mmependa, bali hamjapenda yale ambayo Mungu anataka. Kuna yale ambayo mmependa. Sasa tunaposoma hiyo habari tunaianzia Ufunuo hiyo 2:5.
Amen.
Soma hiyo 2:5.
Inaendelea, ukayafanye matendo ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Bwana asifiwe. Mungu anasema kuna ile njia ya utakatifu ambayo ulikuwa unayapita. Sasa umeacha utakatifu, umeingia na kiburi, umeingia na majivuno, umeingia na sifa, umeacha Mungu.
Ndio.
Usipotubu ukaacha yale yote ambayo yamekuvaa, sasa si Mungu tena amekuvaa, bali ni wewe na tamaa zako na mafanikio na matakwa yako ndiyo yanakuongoza sasa, bali si yule Mungu tena anakuongoza. Umeamua sasa kuacha Mungu na kuenda kulingana na usipotubu na kurekebisha haya matendo yako na kurudi katika ile njia ya ukweli ya Mungu, ile njia ambayo Mungu alitaka mwenende na kusimama katika hiyo kweli ya Mungu na kutaka kuenda kulingana na jinsi mnavyotamani yawe matendo yenyu, fikra zenyu, tamaa zenyu. Watu nasema doctrines. Doctrine ni mafundisho yenyu, si mafundisho ya Mungu. Kuna mafundisho ya Mungu ambayo ni Biblia na kuna mafundisho yenyu ambayo mnataka wenyewe. Mmekataa mafundisho ya Mungu, mnataka mafundisho yenyu na mtaki kutubia kurudi katika mafundisho ya Mungu. Basi Mungu anakupea thawabu. Thawabu gani Mungu anaanza nayo? Anatoa kinara cha taa katika maisha yako. Mwangaza utapotea ndani ya maisha yako, utaanza kuona giza. Munamenyera sirima kila wo chama lwae mafua marro sino nende sino. Hiyo ndio thawabu ambayo itatupata ya kwanza. Tutaona giza katika maisha yetu, kwa maana tumekataa kuenenda na mafundisho ya uzima, tunaenenda na tamaduni zetu. Doctrines zimeondoa Mungu sasa, na Mungu anapoondoka doctrine inatawala. Doctrine inapoondoka Mungu anatawala. Sasa utaamua unataka uzima kutoka kwa Mungu ama unataka kuangamia na doctrine yako. Hiyo ndio iliyokuwa inaangamiza Efeso, na Mungu anaambia wasipotubu giza itatawala maisha yao. Malizia.
6 inasema, lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi nayachukia.
Matendo ya Wanikolai au walikuwa viongozi wa Efeso. Kulikuwa na viongozi wa Mungu na kukakuwa na uongozi wa Efeso. Paulo anatangaza habari ya Mungu, anatangaza neno la Mungu, lakini alikuwa anapata vita ama pingamizi kutoka kwa uongozi wa dhehebu la wao watu inaitwa Waefeso.
Kulikuwa na wakati wa Meshach, Shadrach, Abednego, wanatangaza habari ya Mungu, lakini kukawa na kiongozi wa hilo sehemu anaitwa Nebukadneza, anataka watu waenende kulingana na kanuni zake. Sasa palipo kanuni za hiyo sehemu na kanuni za Mungu, vita hizo zinapozuka kati ya hao watu, kwa kunafuata maangamizi. Aidha mtamkubali Mungu mpate uzima, ama mtaenda na kanuni zenyu mpate maangamizi. Ni nyinyi wenyewe kuamua, mnataka Mungu ama mnataka desturi na kanuni zenyu. Ni mkitaka Mungu, mtafute Mungu, kuna uzima. Mkitaka desturi za viongozi ama mafundisho yaliyo kinyume na mafundisho ya Mungu, ya Nikolao ambao wametajwa hapo, Nikolao huyo kiongozi wa hiyo sehemu, kiongozi wa Efeso, pia yako. Kunyala obe nende mafundisho ka Nasaye mukanisa ya Nasaye, ama khwabe nende mafundisho kabemeresi mukanisa ya Nasaye. Aro onyala khuamua kwenya, niwenya ka Nasaye onyala olonda ka Nasaye, niwenya kabemeresi onyala olonda kabemeresi, lakini uamuzi buri mwewe. Ne nikhulomaloma khukanisa Efeso, khuli olomaloma mukanisa yali nende bandu more than 8000. Elfu ina ata bandu 100 ni kidogo. Lakini isida eyo yalimu, mukanisa ikhongo ili nende bandu ngeyo. Baruo bayabeluyanga nibo ba muhimu muno khukira Nasaye, banyala khubisia sindu sia Nasaye aranyala obisia. Abo banyala obisia. Ili bandu bache nga benya barekhe Nasaye, bora bache nga benya. Lakini nili ndio ishida niyecha yabanyola, ano babecha nibelewa mba Nasaye akhira mafundisho ke idini ya Waefeso. Ball is in your court, musungu abolanga endio. Omupira kuli mumakhono kenyu. Munyala khuamua khu best side sia mwenyeramo. Mimi.